Kwenye mahafali yaliyofanyika katika chuo cha VETA Chang'ombe, wageni waalikwa na viongozi mbalimbali walitoa mwito kwa serikali kuweka nguvu zaidi ili kuviwezesha vyuo vya VETA kutoa wanafunzi waliojiwezesha kitaaluma. Aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, ambaye pia ni naibu mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, Bwana Deogratias Lukomanya, amewapongeza walimu na wanafunzi wa VETA kwa kazi wanayofanya na kutoa mwito kwa waajiri kutoa nafasi nyingi kwa wahitimu wa vyuo vya VETA ambao kulingana naye wamepata ujuzi wa kutosha.
Msikate tamaa. Hiki mnachofundishwa hapa kina maana sana mkija huko kwetu mtaani. Kwa ajili tuendelee kushirikiana na chuo chetu cha VETA. Chuo kizuri kabisa hiki. Kinatoa watu maalum kabisa ambao watatusaidia kwenye maofisi yetu kule. Ni watu ambao wamefunzwa, wana skills ya kutosha, wanauelewa na mambo ambayo tunataka tuwatumie huko makazini kwetu, especially kwenye maviwanda.
Wazazi pia wameshauriwa kuondoa dhana potovu kuwa vyuo vya VETA ni vya wale waliofeli kwenye shule za msingi na sekondari, na badala yake kuwahimiza wanao kujiunga na vyuo hivi ili kujipatia tajriba mbalimbali ambazo zitawawezesha kujiendeleza kimaisha pasi na kutegemea kuajiriwa. Kwenye mahafali hayo takriban vijana 500 walihitimu katika tasnia mbalimbali ikiwemo ufundi wa majokofu, ufundi magari, ufundi umeme, upakaji rangi na vingine vingi. Bakari Simeon, Vipaji Online TV, Dar es Salaam.